Economic Zone, Export Promotion Zone ni kati ya mipango ambayo tunataka kuipanua, tuhakikisha kwamba watu zaidi kama nyinyi wanapata nafasi ya ajira. Na ndio sababu leo nimekuja kuanzisha kampuni ingine hapa ya kutoka Marekani. Nyinyi mnajua ya kwamba mbali na Athi River, na tayari niliwaambia management ya Athi River ya kwamba wale watu wote tuwaambie warudishe, ndio tuwapatie watu wengine ambao wako na haja ya kujenga factory kama hii, tuajiri Wakenya zaidi. Ya pili, pia mumeona tumetangaza kandarasi ya kujenga Special Economic Zone ama Export Promotion Zone zingine 5 katika taifa letu la Kenya. Kama hii Athi River, sasa tutakuwa na Special Economic Zone ingine Murang'a, Sagana, Nakuru, Busia, Eldoret na Naivasha. Na vile vile tumekamilisha kuanzisha Special Economic Zone ya Dongo Kundu, kwa sababu tunajua ya kwamba apparel sector kama hii, nyinyi mnayofanya kazi sekta hii, mnajua tunaweza kuajiri Wakenya wengine zaidi tukipanua investment na facilities kama hii ya Athi River. Nimepata mrembo mmoja hapo ameniambia, "Bwana President, tunataka vijana zaidi wafanye kazi." Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mnajua tatizo kubwa tuko nayo Kenya ni vijana wengi wamemaliza shule, wamemaliza university, wamemaliza college, lakini hawana kazi. Na ndio sababu lazima tuwe deliberate. I have said this before that we must be intentional, we must be deliberate on investments that will create jobs for young people. And we have 5 of them. Number 1 is housing. Number 2 is digital jobs. Number 3 is export of labor. Number 4 is special economic zones like this that will create more opportunities for young people in the Republic of Kenya. Therefore, I want to give you my commitment that as you work here in Hela, we are providing additional capability and infrastructure to make sure more facilities like this are available in Athi River. They are available in another 5 counties in the Republic of Kenya so that we can create opportunities for more young people like yourselves to work and to get income so that they can contribute to the economy of Kenya and to the development of our country. So I am very proud this morning seeing your bright faces because you have an opportunity to work. It gives me confidence that even those today who do not have a job and are looking for an opportunity like yours, the government of Kenya is deliberate, intentional, creating opportunities for them to work the way you do. Si mnasema tuendelee na hiyo kibarua? Tupanue nafasi ya ajira. Pale kwa housing tupanue ajira. Kule kwa export of labor tupanue ajira. Kule kwa maneno ya export of labor tupanue ajira. Digital jobs tupanue ajira. Special economic zone kama hii tupanue ajira. Ama mnataka ajira ipatikane kwa njia gani? Si lazima tupanue ajira kila sehemu. Kila sehemu tupanue ajira, si namna hiyo? Na ndio mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi mimi nitafanya na bidii sana. Kwa sababu mimi lazima nihakikishe ya kwamba vile naweka mpango ya kupanua special economic zone, na nimeweka pesa karibu bilioni 3 kuanzisha special economic zone zingine na kupanua hii ya Athi River. Vile vile tuko na vijana sasa wanafanya kazi 120,000 wanafanya kazi katika mpango yetu ya digital jobs. Tuko na vijana Zaidi ambao tunawapatia nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na vijana 140,000 wanafanya kazi nikiongea na nyinyi katika program yetu ya housing. Niko na mpango vile vile ya kupanua nafasi ya ajira kwa vijana kama nyinyi katika program yetu ya Special Economic Zone na Export Promotion Center. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kwani nyinyi mnafikiri tu ajira itapatikana tu hivi hivi?